With fertilizer at 3,500 shillings, down from Kenya shillings 5,600.
Siku 6 baada ya serikali mpya kuchukua usukani na kuahidi Wakenya mwamko mpya katika sekta ya kilimo, kumeibuka haja ya kuangaziwa kwa masuala zaidi pasi tu na kupunguka kwa bei ya mbolea. Kiangazi na ukosefu wa maji kwa wakulima ikiwa donda ndugu linalowakosesha amani, na zaidi bidhaa hii ilipungua bei itawafikia lini na msimu wa upanzi unapitwa na wakati.
Msimu kama huu ni wa short rain, na mbolea isipofika kwa wakati mzuri na mbegu, watu watachelewa kupanda. Mvua ikikatika itakuwa hakuna kitu tumevuna.
Ukienda kununua mbegu saa hii iko na bei kali sana. So hata hapo ningeuliza serikali iingilie kati.
Kulingana na washikadau katika sekta ya kilimo, serikali inapaswa kuwa mbioni kukidhi hitaji la kujaza mapengo yaliyopo katika sekta ya kilimo, hasa kubadilika kwa hali ya anga na zaidi elimu kwa wakulima kuhusu utumizi wa mbolea.
Kama saizi unatembea mashamba mengi unakuta si wakulima wengi wanajua ni mbolea gani inastahili itumike wakati mgani, ni kiasi gani cha mbolea kinastahili kitumike katika huo wakati. Ombi langu naweza kuomba serikali yetu ni kwanza iwezeshe wakulima wadogo ama wakulima wote waweze kununua zile sola zitakazowawezesha kupata maji, kupampu maji kutoka kwa visima, kupampu maji kutoka kwa mito wakitumia jua.
I think what needs to be done here is consciously we need to encourage subsidies in the unga sector.
Awali gunia moja la mbolea lilikuwa shilingi 6,000 kutoka shilingi 2,500 na 3,000 katika msimu wa upanzi uliopita. Hata hivyo, bei hizi zinakusudiwa kubadilika kutokana na ahadi ya serikali iliyochukua madaraka wiki jana. Milia Kisenya, Runinga ya K24.